Na ndio ushafika rafiki yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa kutujalia kufika mahali kama hapa. Ni katika hali ya zile changamoto za Sheikh Muhammad anazozipata na kupenda kuendeleza umma. Kwa hivyo pia napenda kumcongratulate kwa kazi nzuri anayoifanya inshallah. Okay, kuna mada leo tusema ni tuwazungumza maisha baada ya uchaguzi. Lakini mimi jambo la kusikitisha naweza kusema bado tuko kwenye ile mood, especially Mombasa na Kakamega tuko bado kwenye mood ya election kwa sababu ya governor haijapatiliza. I wish ingekuwa imewekwa ni ile ile Monday, watu wachaguane, wamalize, tupate kufanya kazi. Tumerudi, nchi imerudi nyuma sana, tumedrag nyuma wakati wa corona tulikuwa tuko nyuma, na sasa imekuja tena uchaguzi, tumerudi tena nyuma. So tungeomba watu bado wapatike, wakae kwa amani vile vile, tustahimiliane, tushirikiane, na kama alivyosema sisi, mimi especially mimi si believe kwamba kuna mtu ameanguka. Ni nasema ni ile kawaida, ni kuteleza, huwezi kuwa umekosa kile kiti. Shirikianeni jamaa, mukae pamoja, mufanye kazi pamoja ili mupate kusongeza nchi, mupate kusongeza vijiji vyetu hivi visonge mbele. Mushirikiane, muwe kitu kimoja. Hayo machache, asanteni sana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.